Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu uliye hai, tunakushukuru Bwana kwa nafasi nzuri Bwana ambayo umetuleta hemani mwako ili tuweze kusikiza neno lako. Mungu Roho Mtakatifu, asante kwa wakati huu. Asante Mungu Mwenyezi, Mungu wa Israeli. Asante kwa kutuamsha salama Bwana mpaka kutuleta katika hema yako. Jina lako lihimidiwe, jina lako litukuzwe. Ni saa njema tena Bwana ambayo tumekusanyika mahali hapa ili tuweze kusikia neno lako. Roho Mtakatifu, nakuhitaji uweze kushuka mahali hapa, uweze kutuganga mioyo yetu, uweze kutuhudumia kama upendavyo, kwa jina la Yesu Kristo, Mungu uliye hai. Tunahitaji nguvu zako na uweza wako ajabu, uweze kutembea mahali hapa. Tembea kwa kila moja moja Bwana, tembea kwa kila moja moja Bwana anayesikiza neno lako. Nguvu ya Roho Mtakatifu uweze kutembea mahali hapa. Asante Roho Mtakatifu, kwa maana utashuka mahali hapa kipekee, na umeshashuka kwa utukufu wa jina lako, katika jina la Yesu. Ni wakati mzuri sasa wa kusikiza neno la Bwana. Karibu mtumishi wa Bwana.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Moja kwa moja tunaenda online. Karibu sana Isaya Kapagi TV. Wote ambao tunafuatilia mahubiri yetu, Mungu awabariki sana. Leo tuna somo la pekee sana ambalo linakwenda kututoa katika vifungo vya ibilisi shetani. Kwa hiyo moja kwa moja ningependa kusema kwamba ninafurahi sana pale ambapo una comment kwa maneno yako mazuri ambayo yana utukufu. Inapendeza sana kwamba umepata kitu gani, kwamba umejifunza nini, inafurahisha kusikia. Kwa nitafurahi pia leo msikilizaji wangu mzuri kucomment pale chini, kuongea maneno yoyote pale, lakini pia wale ambao wana like, inapendeza sana kulike. Najua mtu umepokea, usinyamaze kimya. Kama Mungu amekushibisha neno, basi ni vizuri kuweza kulike, ni vizuri kuweza kucomment, ukaandika chochote ambacho Mungu amekusaidia, ili nami nimshukuru Mungu kwa ujumbe aliyonipa niweze kumtukuza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tuko tayari kanisa la Bwana. Leo tutakuwa na maombezi aina mbili katika somo moja. Tutaanza kuwaombea fungu la kwanza la watu, alafu baadaye tutakwenda kuwaombea fungu la pili. Kwa hiyo kaa tayari, na somo hili ni maalum sana kwa ajili yako wewe ambaye uko mbali, unasikiliza mahubiri haya na unafuatilia kwa makini. Somo hili ni muhimu sana kwako, naomba usilipuze. Ujumbe aliyotupa Mungu siku ya leo, tarehe ya leo, ujumbe natokaje katika limbwata la ndoa na kidini. Natokaje katika limbwata la ndoa na kidini? Natokaje? Huo ndio ujumbe mzito sana, na ujumbe huu una maneno mazito kidogo, kwa ninahitaji uvumilivu. Watoto nahitaji uvumilivu, watu wazima nahitaji uvumilivu ili kuweza kunielewa. Ujumbe wetu, natokaje katika limbwata la ndoa na la kidini. Wachawi wanachezea watu kwa kasi sana, na tuna Wakristo wengi ambao wanachezewa na wachawi kwa sababu tu ya kutokufahamu nini ambacho wamekishika, yani jina la Yesu. Kwa hiyo utaona kuna wanawake wengi leo, Wakristo kwa wasio Wakristo, ambao wana vilio vikubwa, wanalia kwa ajili ya ndoa zao kwamba mume wangu ameondoka, mume wangu amechukuliwa na kahaba, mume wangu hayupo. Jambo hili ni la kusikitisha sana. Tunaitwa ni Wakristo, lakini hatujaifahamu nguvu ya Kristo. Jina la Yesu ni zaidi ya waganga wote ulimwenguni. Jina la Yesu ni zaidi ya ushirikina wowote ulimwenguni kote. Ikiwa utanisikiliza vizuri leo, Na ukanielewa, nataka tuombe. Tukiomba leo, huyo ambaye amechukuliwa na limbwata leo, yule ambaye amechukuliwa na limbwata leo, tutamfungua na tutamweka huru. Sema amina. Sema amina. Wangapi wananielewa? Bwana asifiwe. Alikuja rafiki yangu mmoja, tumekuwa tukiwasiliana mara kwa mara kwa muda mrefu, lakini sio muumini hasa wa kanisa hili. Na huyo kaka amekuwa na ndoa yake na watoto watatu. Na huyo kaka, jambo la ajabu, limbwata lilimchukua, alimfukuza mke wake wa ndoa na watoto watatu, aliwafukuza. Wameenda kukaa kwa babu. Watoto wadogo wameenda kukaa kwa babu. Jaribu kufikiri. Alafu mke wake amemtimua na kaa kwa mama yake mwingine. Jaribu kufikiri, vitu hivi vinaumiza sana. Umezaa na mwanamume watoto watatu. Sasa yule mwanaume alipokuja wiki tu iliyopita akaniambia mambo haya. Akasema, mchungaji, yani ninachukiwa na mke yule wa kwanza hanitaki hata kuniona, na yule kahaba wangu hanitaki hata kuniona, wazazi wangu hawataki hata kuniona. Hebu angalia wanawake, baadhi ya wanawake walivyo wabaya, walivyo wakatili. Kuna mwanamke ambaye alifanya limbwata akampa huyu kaka, kaka kaacha mke na watoto watatu. Alipokuja hapa nikaomba naye wiki iliyopita. Baada ya maombi hakula chakula kama masaa 20 hivi. Akasema, Mungu, nataka kilichoko ndani yangu kitoke. Baada ya maombi, asubuhi kulipokucha akasikia tumbo linavuruga sana. Alipoenda chooni alitoa kitu cheusi kigumu sana kikamtoka tumboni mwake, na akajisikia huru, akajisikia fresh, na biashara yake ikaendelea vizuri. Alafu chuki moja kwa moja ikaenda kwa yule mwanamke aliyempa limbwata, akamchukia upeo. Jambo la kushangaza, yule jamaa amefunguliwa, ni mzima na mambo yanaenda sawa sawa. Na wewe leo unaenda kufunguliwa. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya leo tutaijua mamlaka tuliyo nayo katika Kristo Yesu. Tutajua kwamba katika Wakorintho wa kwanza mlango wa 3 mstari ule wa 17 na 14, Biblia inasema hivi: hamjui ya kwamba mwanamke aliyeamini akikaa na mwanaume asiyeamini, hamjui ya kwamba yule mwanamume asiyeamini ataokolewa na mwanamke aliyeamini. Kwa hiyo kama mumeo amekamatwa na limbwata na wewe ni Mkristo unamwamini Yesu, Yesu yuko hapa leo atakusaidia, na mumeo aliyelishwa limbwata atarudishwa kwa Yesu. Bwana asifiwe. Atarudi kwenye familia yako. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa wangu, nikuelezee jambo la pili lingine mbali na hilo. Nyakati hizi ni za mwisho, ni nyakati za hatari. Tuna wahubiri pia ambao wamewalisha waumini wao limbwata, mfano wa limbwata la kwenye ndoa. Sasa nitaongea mambo mazito kidogo leo kwa faida ya wote wanaosikiliza, ili tufunguliwe kwa jina la Yesu. Yaliyohubiriwa sirini yatahubiriwa hadharani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tuliangalia katika somo lililopita kwamba Balaamu alipatana na Balaki ili awalaani Israeli. Huyu Balaamu alikuwa ni mtumishi wa Mungu, lakini Balaamu aliombwa aenda kawalaani watakatifu wa Israeli. Balaamu mtumishi wa Mungu aliacha kusudi aliloitwa na Mungu, alienda kutafuta fedha za aibu. Alipokwenda kuzifuata hizo fedha, ndugu zangu, Hesabu 22, Hesabu 25, huyu mwanaume, huyu mtumishi wa Mungu aliliharibu taifa zima la wana wa Israeli waliotoka Misri. Kwa hiyo Kuna wahubiri wengi ambao wanatumia uganga, wanatumia uchawi mfano wa limbwata na kuwavuta watu wakae na wao katika makanisa yao ili kuweza kuwatawala hawa wanadamu, watoe fedha, watoe mali zao, watoe vitu vyao, na hata mpaka wanafika kufilisika na wakawa maskini. Leo tutaomba kama umefungwa namna hiyo, tutaomba leo kwa jina la Yesu. Leo nimejaa upako wa maombi kwa jina la Yesu. Nimevaa vazi jekundu. Vazi jekundu manake ni hukumu. Kuna hukumu inaenda kupita kwa miungu leo, tutaipiga, tutaing'oa, itatoka kwa mumeo, itatoka kwa kila mtu ambaye amelishwa limbwata la kimapenzi kwenye ndoa au limbwata la kwenye dini, litatoka kwa jina la Yesu. Tuko tayari sasa tuingie ndani zaidi. Usizime redio yako, usizime simu yako, hebu share kwa mtu mwingine, mwambie kuna mambo mazuri hapa Isaya Kapagi TV. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hebu tuanze, tuingie ndani zaidi, tuangalie limbwata la ndoa, limbwata la mahusiano linafanyikaje, linatendekaje? Nitajitahidi kutumia lugha ya mafumbo kwa ajili ya watoto, lakini itaeleweka vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Tumeona, tumesikia, na huenda wewe ni muhanga wa limbwata. Kwa namna ipi? Labda mumeo unamwona hakupendi, hana haja na wewe, hakupi fedha kama mke wake, hakununulii mahitaji yako, ameacha na watoto nyumbani, hawahudumii tena. Na umekuwa kujiuliza swali, nimeokoka, nasali, nafunga, ninaomba, lakini mbona mambo haya mume hanipendi? Eti ni kwa sababu nimeokoka? Sio kwa sababu umeokoka, kwa sababu hujajua kuna limbwata. Bwana leo anaenda kuitoa limbwata kwa mumeo, hata kama yuko Marekani, hata kama yuko Ulaya, ili mradi ukifahamu kweli leo, na hiyo kweli inaenda kukuweka huru. Sema amina, sema amina. Wangapi wanatamani tuendelee wapendwa? Wangapi wanatamani kujua mambo haya? Wapendwa, iko misiba, iko misiba, iko misiba. Wako watu wanalia, wanasema mume wangu anatembea na janamke limemzidi umri, nene, halina akili kichwani, halijasoma, hata uzuri wenyewe nikichukua picha nikijiangalia mimi na lile janamke analotembea nalo mume wangu ni vitu viwili tofauti. Mi bado ni mbichi bwana. Sasa ukimwangalia yule kahaba anayetembea naye mume wangu, kwa kweli hata hawafanani. Sijui kitu gani, sijui kuna jambo gani limempata. Limbwata. Usisumbuke, amelishwa limbwata. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wakati mwingine ni mama ntilie tu, lakini jamaa hili msomi, injinia, msomi, mwalimu mkuu, pengine mtu mzito tu, ni mtu mwenye heshima, lakini amekamatwa na mama mtilie, hachomoki hapo. Kwa nini hachomoki? Utakuta ni dada, dada mzuri kabisa, na ameachwa na mchumba wake ambaye walipatana, wataishi, watakaa pamoja, lakini huyo mwanaume amemwacha mdada mzuri. Jamani, hata ukijiuliza unasema ilikuwa kwaje huyu mwanamke, mwanaume amemwacha huyu mwanamume na ameenda kumwoa mwanamke mwingine. Hii ni shida kubwa sana. Limbwata. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu wapendwa, wanafanyaje mambo haya? Hivi vitu vya limbwata wanafanya fanyaje? Waswahili wanasema mapenzi ya dawa hayadumu, kwa sababu ni mapenzi ya dawa, sio mapenzi ya Mungu. Na mimi nimeingilia hapo hapo kwamba ni mapenzi yasiyo na mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo lazima tuyahubiri. Yalikuwa yanahubiriwa sirini, lazima tuyahubiri hadharani ili watu wajue na watu watoke katika jina la Yesu. Ndugu zangu, kabla sijaanza kutoboa siri, mwanamke ni chombo cha ajabu sana. Usijiangalie mwanamke uliyeko hapa umeokoka, unampenda Yesu, Unamwabudu Kristo, unamfurahia Mungu, unajitahidi kukaa katika uaminifu na usafi na kweli, lakini wako wanawake wa ajabu, wako wanawake mashetani. Hebu jaribu kufikiri hivi ilikuwaje Eva alimwacha mume wake alafu akaenda kuongea pembeni, anaongea na nyoka, kula mti huu wa ujuzi wa mema na mabaya. Mwanamke mpaka anachuma anakula, alafu anapambanua mema na mabaya, alafu anachukua lile tunda anaenda kumpa mumewe, naye mume wake aliyeagizwa na Mungu msile, anakula tunda. Hii kitu cha ajabu sana. Wako wanawake wanatoka kwa waume zao, wanatoka kwenye mpango na sheria ya Kristo, wanaenda kwa shetani kikamilifu na kumkosea Mungu na kufanya uovu. Je, wanawake hao wanafanyaje kukamata wanaume? Wasomi hawa wanakamatwa, kukamata wasomi wanakamatwa, hawafurukuti. Tuanze jambo la kwanza. Wanawake hawa wanaenda kwa waganga wa kienyeji. Akikupenda wewe hapo unayenisikiliza, akikupenda, akikutamani, na hakuna kukupenda sio uzuri. Akiona hela unayo, akiona una fedha, basi anaenda kwa mganga, na mganga anamwambia nini shida? Namwambia ninamtaka yule bosi, namtaka yule mwanaume. Basi mganga anamwambia haina shida, una mahusiano naye kwa namna moja ama nyingine? Anamwambia ndio, huwa anakuja nyumbani, tunashiriki pamoja, hakuna shida, tuko pamoja. Sasa mganga kitu anamwambia katafute nyama, maini au nyama tu ya kawaida, nyama ya ng'ombe au ya mbuzi, chochote. Kakate kipande cha nyama. Ukisha kukata kipande cha nyama, limbwata hili, sema limbwata hilo. Tunaelewana? Sema limbwata hilo. Mbona tuelewani? Sema limbwata hilo. Umekamatwa na wewe nini? Utatoka leo kwa jina la Yesu. Utatoka leo kwa jina la Yesu. Unaona watu hawaitikii. Kwa nini hawaitikii? Ni mambo ya mapya, hawajawahi kuyaona, hawajawahi kusikia. Na nikwambie siri kabla sijaendelea. Unaweza kuwa ulifanyiwa limbwata miaka 10, 30 imepita na ukaachana na yule mwanamke, lakini jambo la kushangaza, mpaka leo unamwazia, mpaka leo unamfikiria yule mwanamke. Ulishaachana naye, lakini kwa sababu ya limbwata alilolifanya kwako. Kama uko hivyo leo mwanaume unasikiliza injili hii, utatoka kwa jina la Yesu. Utatoka kwa jina la Yesu. Sema amina, sema amina. Sema amina, sema amina. Hivi vitu vinatoka kwa kuchangamka. Ukinuna namna hii, manako namfungia shetani asitoke. Ukifurahi na kucheka, matatizo yanatoka. Sema amina. Kwa hiyo mwanamke huyu, namba moja, mwanamke huyu anaenda kwa mganga na mganga anamwambia katafuta kipande cha nyama. Akishatafuta kipande cha nyama, sasa anampelekea mganga. Mganga anakimbilizia, anakisemesha kutokana na miungu alionayo mganga. Uchawi manake ni mapepo. Uchawi manake tofauti ya majini alionayo mganga. Kwa hiyo anayatuma yale majini kupitia ile nyama, anamwambia wewe nyama, uende ukafanye kazi hii, ukageuze moyo wa yule mwanaume. Nani anamtaja jina? Mwanamke huyu amempelekea, anamwambia nyie majini, kupitia hii nyama mwende mkabadilishe msimamo wake, ampende huyu mwanamke kuliko mke wake, amjali huyu mwanamke kuliko mke wake, alete fedha zote, asipeleke hata nyumbani kwa watoto wake. Wachawi nao wabaya, waganga nao ni wabaya. Kwa hiyo akishasemelezea maneno haya, mganga anamwambia haya, chukua kipande cha nyama ulichoniletea, halafu nenda nacho nyumbani, kavae kwenye pedi yako siku 3 au siku 5. Kwa hiyo akilala analala na kipande cha nyama kile kiko kwenye mwili wake, kwenye pedi, kama vile kwenye siku zake. Kwa hiyo kinakaa huko siku ya pili, siku ya tatu, siku ya nne, vile mganga alivyomwambia. Halafu siku zikiisha, anamwambia sasa, utakichukua hiki kipande, utatia kwenye mboga, nyama, kaanga vizuri, alafu mpikie na chakula anachokipenda, kama ni wali, kama ni ugali, basi mpikie huyu mwanaume unayemtaka ale. E Mungu, Mme wako akishakula tu anasahau password yake yote inafunguka pwa, siri zake zote za moyoni, ukatili wote, ubishi wote, kiburi cha wanaume chote kinaondoka. Na anapokula ile nyama na nyama zingine na kile chakula, naona chakula kitamu haijawahi kutokea. Mara moja baada ya mwanaume ukule hicho chakula, mara moja unajikuta mwanaume unampenda, hata kama nilijibibi unampenda bibi huyo, hata kama amekongoroka kiasi gani unampenda. Ukiwa kazini utamwaza yeye, kile kitu unachokifanya utamwaza yeye, fedha zote utazipeleka kwake. Nini hiyo? Limbwata. Liondoke leo, lisiondoke kwa jina la Yesu. Vitu vichafu sana hivi. Wanawake wengine hutumia damu ya hedhi, hedhi ya kwake mwenyewe anaipeleka kwa mganga, kwa sababu si mtaalamu huyo mwanamke, kahaba, malaya. Anachukua damu yake ya hedhi anaipeleka kwa mganga. Mganga anaisemesha ile damu, anamwambia hii ni damu yako, anasema ndio. Anambia sawa. Sasa anaisemesha, anaikabidhi miungu, mizimu, maroho, anayakabidhi ile damu kwamba sasa pelekee mumeo. Kwa hiyo mwanamke kwa utaalamu mkubwa anahakikisha analeta soda, bia kwa mfano, anamimina ile dawa pamoja na damu zake za hedhi, anamimina ndani ya kinywaji. Alafu ukifika mwanaume na upendo usiokuwa kawaida, anacheka mpaka jino la mwisho linaonekana. Karibu sana na kukuao vile mume wako, vile mke wako andoa afanye, na kukukumbatia na kukubusu sana. Karibu, nimekuandalia kinywaji. Kumbe ni damu za hedhi. Wanaume muwe macho, tuwe macho. Akisha kunywa mwanaume, akili yake yote password ishafunguka, hawezi kufanya kitu tena, hawezi kuwa na akili tena ya kufikiria nyumbani, ya kufikiria watoto wangu, ya kufikiria nyumbani kuna chakula kinahitajika, chakula hafikiri tena. Network imeshakamatwa, upendo umeshakamatwa kwa mume, kwa mkewe, kila kitu kinaondoka. Anaanza kumpenda yule kahaba, amenyweshwa hedhi ya mwanamke, anajifanya nampenda, kumbe mapepo yamejaa ndani yake. Nasema ni mapepo. Kama ni mapepo yanaweza kutoka kwa mamlaka ya jina la Yesu. Nataka tuombe muda mfupi ujao, lakini kaa tayari, mwangalie mumeo mnavyokaa kwenye ndoa, yupoje, yupoje. Unaona hata ukishirikiana naye ni mtu mawazo yapo huko, haupo karibu na yeye, hata kipato chake hakuambii. Yuko kahaba alimkamata, tutamrudisha leo kwa jina la Yesu. Piga kelele, tutamrudisha leo kwa jina la Yesu. Unatakiwa uchangamke. Wanandoa wengi wamekamatwa, mwanamume amekamatwa na mwanamke, wanashangaa hivi vitu vinatokanaje. Wengine wanawake wengine wanachukua mbegu za mwanaume, wakizichukua zile mbegu, usiniulize wanazipata wapi, kwa mtu mzima anaelewa. Wanachukua ile nguo pengine ambayo ilikuwa imetumika, wanachukua wanaipeleka kwa mganga. E Mungu, akisha kukupeleka kwa mganga, manake amepeleka nafsi yako mwanaume, alafu mganga anaisemereshea, anasema ya kwamba huyu mwanaume hapa hatatoka. Kwa nini? Nafsi yake iko pale. Kwa hiyo anamkamata mwanaume, yani kwa nguvu zote, linaitwa limbwata. Na huyu baba atakuwa amelegezwa kabisa, fedha zote zitaenda huko, vyakula vizuri, nguo nzuri, vitu vya muhimu vyote vitaenda huko, alafu watoto aliyowazaa wote watasahaulika. Kama yule nimekupa mfano, tumeomba wiki iliyopita, na mwanamke kwa shida analazimika apeleke watoto kwa bibi na babu ili wakalelewe. Ndugu zangu wapendwa, nini kimefanyika? Limbwata, limbwata. Wanawake wengine wanachukua nguo ya ndani iliyotumika, nguo ya ndani anampelekea mganga, akimpelekea mganga anamchafua kabisa mwanaume yule, anakuwa anamwelekea yeye tu na kumpenda yeye tu na kuwa tayari tu kufanya chochote atakachokiambia. Nilete 200,000, analeta. Lete 500,000, analeta. Nyumbani kwake hapeleki. Na kwa kutumia nguvu Zile ambazo zimepatikana kwenye nguo ya ndani au kwenye zile mbegu, mwanaume anakamatwa na hawezi kufanya chochote, anatiishwa. Hebu sema anatishwa. Yaani anatii kila amri, fanya hivi, anafanya. Kuna mtu ananisikia hapa? Kuna mtu ananielewa hapa? Kuna mtu anasema mchungaji, hayo yamenipata. Unaweza kutoka ukitaka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukitaka unaweza kutoka. Sasa wengine wanatumia vitu vya ajabu zaidi. Hebu tusonge mbele. Wengine, mwanamke anachukua maji tu mazuri kwenye ndoo, anaenda kwa mganga. Akishaenda kwa mganga, anasema mwanamke anamwambia mganga, nataka kumkamata fulani. Hebu jaribuni kwangu muone kama mnaweza kunikamata. Ukiwa ndani ya Yesu hawezi kukukamata. Bwana Yesu asifiwe. Aliye na Yesu kila atakaporoga, kila atakapojaribu kutumia dawa hazitafanya kazi. Hebu angalia uchafu huu mwingine wapendwa. Huyu mtu, huyu mwanamke kahaba huyu, wakati mwingine ni mdada tu wa kawaida, ni mdada tu mzuri tu, anamtaka mwanaume huyo kwa sababu ni bosi. Basi anachukua maji anaenda nayo kwa mganga. Anamwambia mganga, nina shida na mwanaume fulani, anaitwa fulani bin fulani. Anamwambia kwa hiyo unataka nini? Anasema namtaka yule. Anamwambia hii jambo dogo, lete fedha. Anamwambia sasa haya maji uliyoyaleta. Anamwambia ndio. Anamwambia nenda nyumbani kwako na haya maji nimeyaombelezea. Sawa? Nimeyaombelezea, nimeyasemea, si umesikia? Nimeiomba miungu. Kwa hiyo sasa chukua haya maji, ukifika nyumbani kavue nguo zote. Anaambiwa mwanamke huyu, ukishavua nguo zote kaoge kwenye via vyako na haya maji niliyokupa. Bwana atusaidie, Bwana atusaidie. Unapenda kutoka, unapenda kutoka? Wangapi wanasema na tunataka tutoke Tanzania? Yale maji ambayo mwanamke yule alienda kwa mganga ameombewa yale maji, anachukua maji anajioshea kwenye mwili wake, sehemu zake za siri. Angalia uchafu wa wanaume, tuwe macho. Anaosha sehemu za siri, alafu yale maji yanapodondoka anayakinga, anayakinga yale maji. Akisha kuyakinga yale maji yaliyotoka kwenye uchafu wake, sasa anachukua yale maji anaenda kuoshea mchele. Akishaoshea mchele, bwana we, bwana we, sio tu kuoshea, wengine anapikia kabisa kwenye chakula, pika wali, pika chakula kizuri. E Mungu, mwanaume huyu atakapofika kula ile chakula ni kitamu hakijawahi kutokea, ni chakula kizuri, ni chakula kitamu mno. Ndio maana sema sema, ndio maana unakuta wanaume wengine wengi, kuna mama mtilie fulani hivi alishaenda kula chakula pale, tangu alipoenda harudi tena. Kila siku lazima uzulie pale, kila siku lazima aende pale, kila siku lazima kale chakula cha mama mtilie yule. Kwa nini? Alimuoshea maji machafu, aliosha mchele alafu akapika na chakula. Tutoke tusitoke? Tutoke tusitoke? Unasikia maneno haya vizuri, unaona raha. Ndio, ni Mungu ametupa. Mungu anatupenda. Mungu hataki watoto wetu waendelee kupata shida. Mungu hataki waume zetu wapokwe. Mungu hataki tunyanyaswe. Anataka kurudishie mumeo kwa jina la Yesu. Anataka kurudishie mumeo kwa jina la Yesu. Wangapi anasema nataka mume wangu arudi? Hata kama hauko hapa kanisani, unasikiliza Isaya Kapagi TV, na kuhakikishia leo anarudi mumeo. Anarudi mumeo. Wanawake wengine wanachukua kucha, wanachukua nywele, wanachukua unyayo. Hii yote anapeleka kwa mganga. Akishakupeleka kwa mganga, mganga ananena maneno, na akishanena maneno anasema huyu mwanaume akakamatwe. Kucha, nywele, unyayo, manake ni nafsi yako, ni wewe. Kwa hiyo huyu mwanamke akikamata tu unyayo wako pale ulipokanyaga, akikamata tu nywele zako, akikamata kucha zako. Nafikiri mmewahi kusikia kuna mhubiri fulani hapa Tanzania alisema hivi, waumini wangu wote mje na kucha, mje na nywele, nataka niwaombee. Muongo yule.
Alikuwa hawaombei, alikuwa anakamata nafsi zao ili wasitoke milele. Sikiliza somo linalokuja, utatoka leo kwa jina la Yesu. Leo utatoka kwa jina la Yesu. Kwa hiyo wanachukua kucha alafu na nywele na kadhalika, wanapeleka kwa mganga, anaweza kuzifanya vyovyote vile, akakuwekea kwenye chakula, mwanaume ukakamata ufahamu wake. Mwisho leo kwa leo, mwisho kuwasha utambi. Kuwasha utambi. Kuwasha utambi ni mwanamke anakwenda kwa mganga ili ampate mwanamume huyu kama nilivyozungumza. Sasa mganga humpa mizizi na mganga anampa huyo mwanamke vitu fulani vina harufu kali fulani hivi, vina harufu kali, wakati mwingine hata haipendezi vile vitu. Sasa yule mganga anampa, anamwambia hivi, ukivitumia vitu hivi, ukiwasha kikoroboi hiki, mwanamke akili zake zote zitakuwa, mwanaume ule akili zake zote zitageuka. Atakuwa anakupenda wewe, atakuwa anakusikiliza wewe, atakuwa anakufuata wewe. Wakati mwingine anaweza kuchukua yale manukato yakawa pale ulipo karibu na wewe, unasikia harufu fulani, hicho ndio kikoroboi. Unavutwa, unavutwa, umekamatwa. Labda ni jirani yako amekamatwa, labda ni mume wako, mpenzi wako amekamatwa, hataki kuleta fedha nyumbani, hataki kuleta matumizi nyumbani, hataki kutunza watoto wako. Na wakati mwingine umeokoka, unamkiri Yesu kuwa ni Bwana, ila hujajua uwezo wa jina la Yesu. Acha leo nikumegee uwezo wa jina la Yesu, na ujue kwamba waweza kumrudisha mumeo kwa maneno tu. Mlipatana kwenye ndoa kwa maneno tu, mchungaji akawa shahidi, mkapatana kwa maneno na amekuwa mume wako. Kwa maneno hayo hayo yaliyojaa Roho Mtakatifu, unaweza kumvuta tena mumeo akarudi kwako katika jina la Yesu, akawa mali yako katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ayubu 20 mstari wa 14 mpaka 17. Ayubu, hebu tuangalie pale, nataka tuombe mara moja. Ayubu mlango ule wa 20. Ayubu mlango ule wa 20, angalia mstari ule mzuri sana wa 14 mpaka mstari wa 17. Biblia inasema hivi: hata hivyo chakula chake matumboni mwake kitabadilika. Chakula gani? Kalishwa na kahaba, kalishwa na mwanamke limbwata. Hata hivyo chakula chake matumboni mwake kinabadilika. Ndio, mara leo atii sana, mara kesho apeleke fedha, mara kidogo narudi nyumbani kwa mke wake, lakini basi analazimishwa. Anasema kimekuwa ni nyongo za majoka ndani yake, amemeza mali. Mali manake maroho. Ukisikia mali kwa msemo mwingine, hamwezi kutumikia Mungu na mali. Mali wakati mwingine ni mali ulizozipata kwa njia ya kishetani. Kwa hiyo shetani anaweza kumpa mtu mali pia. Amemeza mali naye atatapika tena. Mungu atayatoa tumboni mwake, atayamwaa sumu ya majoka na ulimi wa fila ataumwaa, atautapika. Wangapi nataka tuombe leo hayo majoka kwa mumeo yatoke kwa jina la Yesu? Wangapi wanataka tuombe kwa mdogo wako? Umeona mdogo wako wa kike ameolewa, lakini wewe umeokoka, unalia tu, Mungu mrudishe yule mwanaume. Kumbe kuna lijana mke limemkamata mume wa mdogo wako. Kwa neno lako unaweza kupiga kelele leo, tukamchomoa kule aliko kwa jina la Yesu. Wale si chochote wala si lolote. Hawa wanawake makahaba si chochote wala si lolote, tunaweza kumtoa kule aliko kwa jina la Yesu. Tuko tayari tumtoe sasa hivi kwa jina la Bwana. Wangapi wanasema, mchungaji, hii ni siri yangu, nilikuwa sijaifahamu. Nataka leo mume wangu atoke, nataka mdogo wangu leo atoke. Kuna watu wanasema ndio, mdogo wangu amesoma, mama amemsomesha vizuri, lakini pesa zote zinaishia kwa makahaba. Alilishwa. Ukitaja jina lake leo, tukaomba rehema kwa ajili yake, ataachiliwa kwenye mikono ya makahaba, ataachiliwa kwenye limbwata alilokamata nalo, ataletwa kwa Yesu leo. Tuko tayari tuombe wapendwa? Tuko tayari tuombe wapendwa? Unapookoka, sikiliza, unapookoka sio tu unakuwa na mamlaka katika area unayoishi. Hapana. Unapookoka unakuwa na mamlaka mpaka Ulaya. Siku moja mwanamke mmoja alinipigia simu kutoka Ulaya, akaniambia, mchungaji, usiku kuna majitu yanakuja kunisumbua.
Isitoshe na baridi mfululizo. Nikamwambia una baridi mfululizo? Akaniambia ndio. Nikamwambia shika simu. Yuko Ulaya, sijui nchi gani ile. Tulipoomba yuko Ulaya, mapepo yakamvuruga, mapepo yakamwangusha chini, akafunguliwa akawa mzima, akatoa na sadaka yake zawadi ya simu, akasema mchungaji, Yesu ameniponya. Mimi niko hapa Tanzania, lakini neno linatoka kinywani mwangu, neno la Yesu, neno la Roho wa uzima linaenda kutikisa Ulaya. Na wewe hata kama mumeo yuko Tabora amekamatwa na kahaba, leo anavutwa kwa damu ya Yesu. Hata kama amevutwa yuko Arusha amekamatwa na kahaba, leo anavutwa kwa jina la Yesu. Tutalituma neno, nalo neno linakwenda kumtoa katika maangamizo. Sema ndio, sema ndio. Wangapi wananielewa na wananiamini? Una mdogo wako amekamatwa, leo nataka tuombe kwa haraka. Biblia inasema kwamba watakuja mbele zako, watakimbia mbele zako kwa njia saba. Hili neno kukimbia mbele zako hatujaelewa zaidi. Neno kukimbia mbele zako ni neno ambalo Waebrania wameambiwa na Mungu. Wameambiwa na Mungu ya kwamba ndugu zangu, maadui zenu watakimbia mbele zenu. Kukimbia mbele zao sio kukimbia tu, maana yake ni kwamba watawaonyesha maungo. Katika Kutoka, kama sijakosea, 34 mstari wa 23 au 23 28, Biblia inasema adui zenu watawaonyesha maungo yenu. Unaelewa maana yake nini kuonyesha maungo? Oh, sikiliza nikwambie wapendwa, hii ndio nguvu tulio nayo watu tuliookoka. Jambo la msingi ni kujua tu, ufahamu, uelewe, akili yako ifunguliwe, ufahamu kwamba aha, kumbe mume wangu kakamatwa na kahaba, kalishwa limbwata. Ukishajua hivyo sasa ndipo unapata hekima. Mimi nakupa hekima, na hiyo hekima itafanya kazi sasa hivi kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Anasema adui zenu watawaonyesha maungo yenu. Maana yake nini? Oh, siku moja kulikuwa na wakoma wanne, ili unielewe vizuri. Kulikuwa na wakoma wanne katika nchi ya Samaria. Oh, kwa sababu walikuwa wametengwa na ndugu zao Waisraeli. Ilikuwa ni sheria, ukiwa na ukoma unakaa pembeni na Waisraeli wenzako. Sasa hawa wakoma wanne wakajua kuna vita katika kambi ya Washami, wanakuja kuwapiga Wayahudi. Sasa wakasemezana, wakasema tukikaa hapa tutakufa kwa njaa, tukienda mjini kwetu na kwenyewe watatufukuza, hakuna chakula. Wakasema sasa ngoja tuwaendee hawa Washami, wakituua haya, wakituacha haya. Angalia neno, watakuja adui mbele yako, utawakimbiza. Wale Washami walipokuwa wanaenda kwenye wale wakoma wanne walipokuwa wanaenda kwenye kambi ya Washami, zile hatua zao walipokuwa wanatembea wako wanne. Mambo ya Mungu ni ya ajabu, ni ya kushangaza. Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu asifiwe. Walipokuwa wanatembea namna hii, wale Washami maadui ambao wanataka kuwapiga Israeli wakawa wanasikia Waisraeli wanakuja na farasi, wanakuja na magari ya kivita na kelele za kivita. Wale Washami wakasema, ehe, Waisraeli wamekuja, wamealika majeshi wa Wafilisti. Kumbe ni wakoma wanne wanatembea. Mungu anaweza kufanya mambo ya ajabu, ila tu ujue haki yako katika jina la Yesu. Wangapi wameijua kweli leo wako tayari kuomba? Wangapi wameijua kweli wako tayari kuomba? Nataka tuombe sasa. Wale wakoma walipoenda wakakuta kambi za Washami, wale wakoma wanne wakakuta kambi za Washami zimebaki peke yake, vyakula vimebaki peke yake, madhahabu, fedha, nguo nzuri, wakala wakashiba, wakachukua dhahabu na fedha wakaficha, wakabarikiwa. Mmoja akasema, mambo tufanyayo si mazuri. Hii habari mavyakula yamemwagika namna hii, twende tukamwambia mfalme katika nchi yetu ya Israeli. Wakaenda kuwaambia, walipowaambia wakaenda na wao, nifupishe ile hadithi, wakaenda wakakuta kweli Bwana kwenye kambi ya maadui zao ambao ni Washami, Kila kitu kimeachwa, yaani nguo za kujifunika zimeachwa, silaha zimeachwa, shati limeachwa, suruali imeachwa, mpaka nguo ya ndani imeachwa. Alafu wanaume wa Shami wakaanza kukimbia uchi uchi, wanakimbia, wanawakimbia Washami, wanawakimbia wakoma wanne, wakifikiri ni jeshi kubwa la Israeli. Hiyo ndiyo nguvu unayo mtu uliyeokoka. Huo ndio upako ulio nao mtu uliokoka. Huo ndio uweza tunaotembea nao. Shida hujajua umeshika nini, shida hujafahamu umekamata nini mkononi mwako. Yesu ni moto lao, Yesu ni upanga ukatao kuwili, Yesu ni rungu la kupiga mashetani. Leo Yesu ni jiwe lisagalo mawe tiki tiki. Leo tutawasaga waliomkamata mume wako. Sema amina, sema amina. Leo tutawapiga waliokamata mume wako. Sema amina, sema amina. Wangapi wako tayari tumwombee mume wako aliyekamatwa na kahaba, aliyekamatwa na mama mtilie, aliyekamatwa na mtu asiye tu na uwezo, mtu hana hata elimu, lakini amemkamata injinia. Haya mimi nimeona kulikuwa na injinia mmoja Kilimanjaro, alikamatwa na mwanamke kahaba masikini asiye na elimu, yani hata shule hajasoma, lakini injinia aliacha mwanamke mzuri kaenda kumwoa yule mwanamke. Ndugu zangu, kwa jina la Yesu leo unaweza kumfungua mumeo. Yuda 1:22, wahurumieni wengine walio na shaka. Mume wako lazima umhurumie. Tuko tayari? Utakayemfungia atafungiwa, utakayemfunguliwa dhambi atafunguliwa. Tuko tayari tuwafungue ndugu zetu? Tuko tayari tuwafungue ndugu zetu? Wangapi umenielewa? Simama juu kama umenielewa. Unayefuatilia Isaya Kapagi TV, haya maneno yamekuingia, simama juu pale ulipo. Ulilishwa limbwata, ulikula limbwata, nao naona bado namfikiria yule mwanamke, bado namfikiria yule mwanamke, lile limbwata bado linafanya kazi. Ulimeza mali, leo utayatapika. Bwana asifiwe. Piga kelele, sema leo nitatapika. Sema kwa jina la Yesu, leo nitatapika limbwata. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Kama nilivyokuambia hapa tuko tunahubiri duniani, tuwasaidie ndugu zetu. Wewe huna shida, wasaidie wengine. Sema amina, sema amina. Bwana Yesu apewe sifa kanisa. Tuko tayari tuombe sasa. Kanisa simama juu. Na wewe unasikiliza Isaya Kapagi pale ulipo, naomba fuatana na mimi maombi mazito namna hii. Jambo la kwanza, tunataka tutubu dhambi ya huyo aliyefanya hilo kosa. Ni mumeo, mtaje jina lake. Nitakapokuongoza maneno mafupi, mtaje huyo mwanaume, awe mdogo wako, awe baba yako mzazi, awe ni mume wako, awe ni mume wa mdogo wako. Nimekwambia wakati naingia hapa, nimekwambia tumeomba maombi, huyu kijana amefunguka na sasa hivi yuko tayari kwenda kuchukua familia yake. Na wewe tukiomba leo, oh, mumeo atarudi katika jina la Yesu. Sasa tuombe, tuko tayari? Weka mikono miwili mbinguni pale ulipo nyumbani. Kama wewe una hakika umelishwa limbwata kabisa, unaweza kupiga magoti ili tuombe, maana Yesu ni huruma, Yesu ni upendo. Hataki wewe uangamie, anataka wewe upone. Sasa fuatisha maneno haya kwa nguvu, sema: Bwana Yesu, nimelisikia neno lako. Ndugu yangu, mdogo wangu, kaka yangu amelishwa limbwata kwa sababu ya tamaa. Taja jina lake, amelishwa limbwata. Kaka yangu, dada yangu, mume wangu, taja jina lake, sema amelishwa limbwata. Piga kelele, sema amelishwa limbwata. Sema nimekula limbwata. Sema naomba toba Bwana Yesu, naomba unirehemu, nilifanya kwa ujinga, naomba unisamehe, nimefahamu kosa hili, ninatubu kweli, naomba rehema, damu yako ya thamani ije ndani yangu, ifanye agano jipya, iondoe hii miungu niliyokula kwa mganga kupitia yule mwanamke, ule ubwabwa, ile nyama niliyokula kwa yule mwanamke, kwa mama mtilie. Bwana Yesu, imetosha. Mume wangu amekamatwa, naomba rehema kwa ajili yake, msamehe sasa.
Muokoe sasa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Amen. Sasa sikiliza, mimi naomba wewe mtaje jina tu, sema jina lake. Abrahamu, unamtaja jina lake. Adamu, mtaje jina lake. Alafu nikikwambia mtoe sasa kwenye hayo maagano, mimi nitasema atapike, na uhakikishia mtaniletea ushuhuda hapa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi naanza kuomba na we anza kuomba. Mtaje huyo ndugu yako, mtaje huyo mume wako, sema Bwana Yesu, namtoa sasa leo, namtoa Adamu, namtoa mume wangu, namtoa kule aliko. Hebu changamka, ni mdogo wako, ni baba yako, anza kumtoa. Mimi naomba, mimi naomba, anza kumtoa kwa mamlaka niliyopewa na Mungu kwa jina la Yesu Kristo. Yesu ametupa mamlaka ya kuwahurumia ndugu zetu waliokamatwa na nguvu za giza. Kwa jina la Yesu Kristo, nalituma neno, nalituma neno, nalituma neno kwa yule mwanamume, nalituma neno aliyelishwa limbwata, nalituma neno leo saa hii anapolisikia neno hili, oh, mkono wa Bwana si mfupi wala sikio lake si zito. Pale alipo yule mwanaume, pale alipo Tabora, pale alipo Singida, pale alipo Kimara, pale alipo Dar es Salaam, pale alipo Kibaha, neno linamfikia kwa jina la Yesu. Ndugu yake anamwombea kwa jina la Yesu. Nalituma neno, nalituma neno. Roho Mtakatifu anaenda sasa pamoja na malaika wake kwa jina la Yesu. Wewe mwanaume, toka sasa, toka sasa, toka kwenye limbwata, toka sasa kwenye limbwata kwa jina la Yesu. Malaika anakutapisha kile ulichokula, kile ulichokula unatapika sasa, unatapika sasa, tapika, tapika, tapika kwa jina la Yesu. Limbwata ulilolishwa, tapika, tapika kwa jina la Yesu. Limbwata ulilokula, tapika kwa jina la Yesu. Tapika sasa, pale Marekani ulipo, pale Uingereza ulipo, popote ulipo, popote ulipo, moto unapita juu yako, moto unapita juu yako, moto kwenye tumbo, moto kwenye tumbo, tapika sasa, tapika majoka, tapika limbwata, tapika limbwata, tapika limbwata kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Enyi majini, enyi majini mlioingia kwa chakula, mwachie baba huyu, mwachie kaka huyu, mwachie dada huyu. Haya, kimbia mbio, haya, kimbia mbio, napigwa sasa, napigwa sasa, moto unawaka juu yenu. Mwachie, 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 mwachie haraka kwa jina la Yesu Kristo. Hamtakaa hapa kwenye mwili wa yule baba, yule mwili wa mama, wa dada yule, wa kaka yule. Toka sasa, toka kwa jina la Yesu, toka, mwachie, toka, mwachie haraka, haraka, kimbia, haraka, kimbia, haraka, kimbia. Haya, limbwata, ondoka, limbwata, ondoka leo, leo kwa moto wa Roho Mtakatifu, kwa jina la Yesu Kristo. Na kurudisha sasa, na kurudisha kwenye familia yako, na kurudisha kwa mkeo, na kurudisha kwa watoto wako. Tangu leo unarudi kwenye ndoa yako, unarudi kwenye familia yako kwa jina la Yesu Kristo, mwana Mungu aliye hai. Oh, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, natamani kusikia ushuhuda wako. Baada ya maombi haya, kuna mtu Mungu amemfanyia kitu. Baada ya maombi haya, pale pale ulipo, kitu kimefanyika. Naomba ushuhuda, naomba nipigie simu. Oh, nipigie simu namba ya Voda 0754 89 84 96, 0754 89 84 96. Nitashukuru kusikia ushuhuda wako na kuhakikishia Mungu aliyemponya yule niliyekusimulia mwanzoni anakwenda kukuponya na wewe. Na tangu leo yule mwanamke namfunga kahaba wako, hutampenda tena katika jina la Yesu. Sema amen. Piga makofi kwa Bwana. Piga makofi kwa Bwana. Piga tena makofi kwa jina la Bwana. Sema imekwisha kuwa.